Songea TV.
Kwa hiyo leo katika kuunga juhudi za mkoa wa Ruvuma katika kupambana na mapambano ya ugonjwa wa Corona, shirika la afya la PSI kwa hiari yao wameona ni vizuri kuunga mkoa kwa kuupatia magari mawili katika kipindi cha mapambano katika ugonjwa wa Corona. Magari haya pia yataendeshwa na madereva ambao watalipwa na PSI. Vile vile magari haya yatatembea kwa facilitation ya mafuta yaliyotolewa pia na PSI.
Tukasema katika huu muda huu ambao taifa linapambana na nini, na sisi tujiunge katika kipindi hichi, jaribu kusapoti timu nzima ya mkoa task force katika kurudisha hali ilivyokuwa mwanzoni.
Sasa hivi tuko katika mapambano dhidi ya ugonjwa hatari wa Corona, na hivyo kwa nia njema na kwa madhumuni thabiti mmeamua kutuunga mkono na kutupa msaada wa magari haya mawili. Niwahakikishie tu PSI, magari haya yatatumika kwa malengo haya katika mapambano haya dhidi ya Corona. Sasa hivi mkoa wetu wa Ruvuma tunapambana na maambukizi. Hatuhitaji kuwa na maambukizi ndani ya mkoa wa Ruvuma. Kwa hiyo kwa ninyi kutupatia magari haya, mmetuongezea nguvu. Mmetuongezea nguvu na ndio kuhakikishe yatatumika katika malengo mahususi. Na kuanzia leo gari moja hapa litaondoka litaenda kule mpakani Mkenda kuchukua wageni ambao wameingia nchini kutoka nchi za jirani ambazo tayari zina maambukizi. Sasa wale wageni taratibu zilivyo, wakiingia ni Watanzania, ni Watanzania ambao wameingia mkoani kwetu kupitia mpaka wa Mkenda. Taratibu na sheria, wakishaingia sisi tumekwisha andaa maeneo ambayo tunawaweka kwa karantini kwa siku 14. Sasa mpaka sasa tunao watu hao 13. Kwa hiyo magari haya sasa hivi yataondoka hapa, yatakwenda Mkenda, watawachukua hao watu 13 ambao wameingia kupitia mpaka wetu wa Mkenda kutoka nchi za jirani. Tunawapeleka moja kwa moja katika maeneo ambayo tumeyaandaa, maeneo ambayo tutawaweka kwa siku 14 kwa gharama zao. Kuanzia leo magari haya yanaanza kazi. Tunawashukuru sana PSI kwa msaada wenu mkubwa sana. Huu ni msaada mkubwa sana ambao umetujali sisi wana Ruvuma.